Mapigano makali yanaendelea kuzunguka kambi ya kimkakati ya jeshi katika mji mkuu wa Sudani, Khartoum, huku jeshi la Sudani SAF na kikosi cha dharura RSF vikipambana. Katika taarifa yake iliyochapishwa kwenye ukurasa wake wa Facebook siku ya Jumanne usiku, jeshi lilisema kwamba lilizuia shambulio jingine la wapiganaji wa RSF kwenye kambi yake katika eneo la Al-Shajara kusini mwa Khartoum na kusababisha hasara kubwa kwa jeshi la wanamgambo. Kwa upande wake, RSF ilidai kuchukua udhibiti wa sehemu za kambi na kukamata silaha nyingi. Katika taarifa yake ya Jumanne iliyoshirikisha kwenye mtandao wa kijamii wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter. Tovuti ya televisheni ya Arabia inafadhiliwa na Saudi iliripotiwa kuwa jeshi bado lilikuwa linadhibiti kambi hiyo baada ya siku tatu za mapigano makali. Mapigano kati ya vikosi hivyo viwili vimezidi kuongezeka katika siku za hivi karibuni katika mji mkuu Khartoum na mji wa jirani ya Omdurman na Bahri pamoja na sehemu za eneo la magharibi mwa Darfur lilikumbwa na vita. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, maelfu ya watu wameuawa na wengine zaidi ya milioni 4 wamekimbia makazi yao tangu mzozo huo kuzuka katikati ya mwezi Aprili. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube.